Naam, tukisonga mbele ni kwamba uwepo wa wakiritimba katika sekta ya kahawa ni donda sugu kwa wakulima. Sasa washikadau wa sekta ya kahawa ambao wanafanya warsha ya siku 2 katika kaunti ya Meru wanaitaka serikali kudhihirisha uwajibikaji kwa kubatilisha leseni za wanunuzi wa kahawa wanaofanya magendo na zao la wakulima wa kahawa hohehahe. Ripota wetu Margaret Kimathi amekita kambi katika kaunti hiyo ya Meru na kuiandaa taarifa hii.
Siku ya kwanza ya kongamano la kuleta mageuzi katika sekta ya kahawa ilijumuisha washikadau kutoka kaunti zinazokuza kahawa nchini. Washikadau walidai kuwa tatizo kuu la sekta hiyo ni ukiritimba wenye mizizi hata serikalini.
I want to make an announcement to all those people who have been living on the sweat of the coffee farmers that what you have gotten is enough and is sufficient. You can reinvest it elsewhere. Going further, you must get just what is due to you. A little percentage, 90-95% must go to the coffee farm.
Na sasa viongozi wamemeza risasi kuhusu ukiritimba katika sekta ya kahawa na wanasema kupiga gumzo kumetosha, ni wakati wa vitendo.
It's about time we face those people on the face and tell them enough is enough. So stop going round these stories. And they come every time key ministers are appointed. All they do is go to them, and I'm very happy these ones have said no. Go to them with briefcases with dollars. And then they stop taking care of the farmers. So today I want to know, are we dealing with these cartels or not? And if we are dealing with them, how?
This is the first time to hear about these companies at my level. But why are you shouting? I'm telling you.
Wakati huo huo, Naibu Rais alitoa changamoto kwa wabunge kuhusu uimarishwaji wa sheria zinazofaa.
When you allow your coffee to go and be capped and graded by somebody else, and you're not there to see, and they give you grades on paper, how do you know that is the right grade? Because that is what has been happening. And Your Excellency, that is where we lose it.
Wakulima wa kahawa sasa wameangazia macho yao yote kwenye kongamano hili wakiwa na matumaini kwamba matakwa yao yataangaziwa, ikiwemo kuwaondoa wakiritimba katika sekta ya kahawa. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Meru.